بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده تعالى ونشكره ونتوب إليه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبد الله ورسوله سيد الأولين والآخرين وخاتم الأنبياء والمرسلين إمام المتقين وقدوة الصالحين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا منهم. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam sala na amani na masahaba zake na Waislamu wote watakaomfuata katika njia aliyotuachia, njia ya sunna hadi siku ya malipo, basi tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuweke miongoni mwao. Wiki iliyopita tumemaliza mwezi wa Rajab ambao ni katika miezi mitukufu katika ashhurul hurum ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja katika Qur'an aliposema inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Na miongoni mwa hizo arba'atun hurum ndani yake mnapatikana mwezi wa Rajab ambao tumemaliza wiki iliyopita. Na kwenye kumaliza tukawa wenye kuanza mwezi wa Shaaban ambao ni mwezi ambao una nafasi yake katika Uislamu, ambao ni mwezi ambao Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam amefanya ndani ibadat tofauti, bal baadhi ya ibadati ambazo amezifanya ndani yake baadhi yazo ni kuwa hazipatikani katika mwezi wa Rajab. Na miongoni mwa hizo ibadat ni ibada ya saum ambayo kutokana na mwezi wa Rajab kuwa ni miongoni mwa ashhurul hurum, ila katika mwezi wa Rajab hamna hadithi iliyothibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam inayoleta fadhila za saumu katika mwezi wa Rajab. Lakini katika mwezi wa Shaaban kuna hadithi nyingi ambazo masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim wameonesha kuwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam alikuwa anashikamana na jambo la saumu na ibadat nyingine. Na mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao lazima tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutufikisha katika huu mwezi kutokana na fadhila ambazo zinazopatikana ndani yake, na pia kutokana na kuna Waislamu wengi ambao wangetarajia wadiriki huu mwezi, lakini kwenye qadari yake Allah subhanahu wa ta'ala hawakujaliwa kuwa watafikisha huu mwezi wa Shaaban ambao sisi tumepata hiyo fadhila ya kuudiriki. Kwa hiyo lazima tushukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kama nilivyosema kuwa katika mwezi wa Shaaban mna ibadati nyingi ambazo zimethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na katika hizo ibadati miongoni mwazo Mwa hizo ibadati kubwa ni kuwa ni mwezi ambao ndani yake mna saumu, na saumu katika huu mwezi tajitahidi kadiri ya uwezo kukumbushia katika anasiri nne, katika etape nne ambazo zitagusia kidogo kuhusu saumu katika mwezi wa Shaaban biikhtisar. Jambo la kwanza ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anashikamana sana na saumu katika mwezi wa Shaaban kuzidi alivyokuwa anashikamana na saumu za sunna katika miezi ambazo ni zingine, yani kinyume na mwezi wa Ramadhani ambao saumu katika huu mwezi ni farad. Na inaonyesha hiyo ni kutokana na hadithi nyingi ambazo zimepokelewa kwa maswahaba ridwanullahi ta'ala alaihim. Miongoni mwazo ni hadithi ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha iliyopokelewa na Imam al-Bukhari wa Muslim rahimahumullah. قال عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم حتى نقول لا يفطر، ويفطر حتى نقول لا يصوم، وما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم استكمل صيام شهر إلا رمضان، وما رأيته أكثر صياما منه في شعبان. متفق عليه. Kutokana na hiyo hadithi inatuonyesha kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam miongoni mwa mambo makubwa ambayo alikuwa anashikamana nayo zaidi katika mwezi wa Shaaban ni jambo la saumu. Ni jambo la saumu. Sababu saumu kama anavyotaja Aisha radhiallahu anha anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwa alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yasumu hatta naqulu la yuftir, kwa katika miezi zingine alikuwa akisaumu saumu ambazo ni za sunna, hatta naqulu la yuftir, yani anazidisha saumu hata tunasema huenda hatoacha tena saumu. Wa yuftiru hatta naqulu la yasum, na katika nyakati zingine anaacha kusaumu zaidi katika miezi nyingine, hatta naqul la yasum, hata tunasema huenda ameacha mambo ya saumu. Kisha akasema, akataja wama raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam istakmala siyama shahrin illa ramadana, kuwa na sijawahi muona Mtume sallallahu alayhi wasallam akikamilisha siyamu ya mwezi mzima isipokuwa mwezi wa Ramadhan. Kisha akamalizia akasema wama raaituhu akthara siyaman minhu fi Sha'ban, na pia kutoa mwezi wa Ramadhani ambao ni miongoni mwa ambao ni mwezi ambao umefaradhishwa ndani yake saumu, kasema pia na wala hakuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akizidisha saumu katika miezi mingine isipokuwa yani kuzidisha mwezi wa Shaaban. Na ni hadithi ambayo inatuonyesha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizidisha saumu sana katika mwezi wa Shaaban. Na miongoni mwa adilla ambazo zinazoonesha hii jambo pia ni hadithi ya Ummu Salamata radhiallahu ta'ala anha, ambayo ni katika ambayo pia ni Ummul Mu'minin, qalat ma ra'aytu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam yasumu shahrayn mutatabi'ain illa annahu kana yasilu Sha'bana wa Ramadan au bi Ramadan. Katika hadithi iliyopokewa na Imam An-Nasa'i rahimahullah katika Sunan An-Nasa'i, Ummi Salama radhiallahu anha anasema ma raaitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yasumu shahrayn mutatabi'in, kuwa hakuwahi muona Mtume sallallahu alayhi wasallam akifunga saumu ya miezi mbili mutatabi'in ambazo zinazofuatana, yani kufunga miezi mbili mfululizo ambazo zinafuatana, illa annahu kana yasilu Sha'ban bi Ramadan, isipokuwa likuwa alikuwa akifuatanisha Shaaban anaifuatanisha na mwezi wa Ramadhan. Yani hizi hadithi mbili ambazo tumezitanguliza ni hadithi ambazo zinazoonyesha ubora katika wa kusoma katika mwezi wa Shaaban, kwani miongoni mwa ibada ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haziachi wala ila alikuwa anazidisha katika mwezi wa Shaaban ibada ya saumu. Na katika ahadithi pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa pia akipenda kusoma katika mwezi wa Shaaban kuzidi alivyokuwa anapenda kusoma katika miezi nyingine. Na hiyo yani imekuja katika hadithi iliyopokewa na Imam At-Tirmidhi kwenye hadithi ya Abdullah bin Qais radhiallahu anhu. Abdullah bin Qais radhiallahu anhu anasema annahu sami'a Aisha radhiallahu anha taqul, kuwa aliwahi msikia Aisha radhiallahu anha akisema kana ahabbu ash-shuhuri ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam an yasumahu Sha'ban, kwa mwezi ambao alikuwa anaupenda zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kufunga ilikuwa ni mwezi wa Shaaban. Thumma yasiluhu bi Ramadan, kisha anaifuatanisha na mwezi wa Ramadan. Kwa hiyo mwezi wa Shaaban kwenye jambo la somu sio mwezi ambao Muislamu anaweza akaghafilika, sio mwezi ambao Muislamu anaweza akaghafilika, sababu Waislamu wengi huwa wanakamata mwezi wa Shaaban kuwa ndio mwezi ambao lazima waghafilike ili eti waprofitia mwisho ili wajiandae katika mwezi wa Ramadhan ambao unakuja. Kuna Waislamu wengi wana hiyo tabia ambayo ni tabia ambayo haitakiki kwa Muislamu ambaye anayofuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna Waislamu wengi hapa huwa katika huu mwezi ndio wanazidisha ufisadi, yani kama ni kufanya haramu ndio wanauzidisha, eti wako wanafanya haramu ya mwisho mwisho na wanajiandaa kwenye kuacha haramu zao katika mwezi wa Ramadhan. Hali ya kuwa Mtume sallam katika hizi ahadith inaonyesha kuwa bal mwezi wa Shaaban ni miongoni mwa mwezi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafadhilisha ndani zake baadhi ya ibadat tofauti. Na pia katika hadithi ambazo zinathibitisha hiyo ni kuwa hadithi iliyopokewa na sahaba Umama ibn Zaid radhiallahu anhuma annahu sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala, kutoka kwa Umama ibn Zaid radhiallahu anhuma kuwa alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya Rasulullah, ewa Rasulullah, lam araka tasumu shahra min ash-shuhuri ma tasumuhu fi Sha'ban, yani sijakuona unasomu miezi nyingine au miezi zingine kama vile unavyoswaumu katika mwezi wa Shaaban. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, dhalika shahrun yaghfulu anhu an-nasu baina Rajabin wa Ramadan, kwa huu ni mwezi ambao watu wengi wanaoghafilika ndani yake katika, yani baina ya mwezi wa Rajab na mwezi wa Ramadhan ndio mwezi ambao watu wengi wanaghafilika ndani yake. Pia akazidisha akasema, wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'mal ila Allah ta'ala, na ni mwezi ambao amal zinapelekwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala, yani amal zinapandishwa katika huu mwezi kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akamalizia akasema fa uhibbu an yurfa amali wa ana saim, basi napendelea amali zangu zipeleke kwa Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa niko kwenye saumu. Yani hizi hadithi nne zinaonyesha kuwa Mtume sallam alikuwa anashikamana sana na jambo la saumu, na wala sio kama Uislamu tunaofanya leo, tunakamata mwezi wa Shaaban kuwa ndio mwezi ambao lazima tufanye desordre ya mwisho, kama tunavyosema, yani tufanye desordre ya mwisho, mwenye haramu zake afanye ya mwisho, mwenye ni mzinifu azini sana katika huu mwezi, ili eti katika mwezi wa Ramadhan epukane na hayo madhambi ambayo atakuwa ameyafanya katika huu mwezi. Ni jambo ambalo halitakikani kwa Muislamu ambaye anajijua na anajua Uislamu wake. Jambo la pili takaloligusia katika swaumu ama linalohusiana na swaumu katika huu mwezi ni kuwa ndio mwezi ambao wanawake wa wakati wa Mtume walikuwa wakiukamata kuwa ni mwezi ambaye alikuwa na deni ya saumu ambayo ni ya Ramadhani iliyopita, ndio ilikuwa fursa yake. Kama alikuwa amesahau mfano, ama alikuwa na shughuli ambayo inamkamata hadi asipate uwezo wa kulipa saumu zake katika miezi nyingine, ndio ilikuwa mwezi ambao wanawake walikuwa wakikithirisha ndani yake kulipa deni zao za saumu zilizopita. Na miongoni mwao ni Aisha radhiallahu anha, alivyotaja katika hadithi iliyopokewa na Imam al-Bukhari rahimahullah. Hadithi pia anasema an Abi Salama radhiallahu anha, hadithi kutoka kwa Abi Salama radhiallahu anha anasema sami'tu Aisha radhiallahu anha taqul, kwa alimusikia Bibi Aisha radhiallahu anha akisema kana alayya sawm min Ramadan fama astati'u an aqdiya illa fi Sha'ban, kwa alikuwa na saumu ambazo ziko juu yake, yani deni ambazo za Ramadhani iliyopita, ila alikuwa hana uwezo wa kuzilipa isipokuwa katika mwezi wa Shaaban, kutokana na baadhi ya tasarufati ambazo alikuwa akizipitia, miongoni mwazo kumchunga Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumfanyia amali tofauti. Kwa hiyo kutokana na hizo akawa hana uwezo wa kulipa hizo saumu isipokuwa katika mwezi wa Shaaban. Kwa hiyo kwa wanawake ambaye anajua na deni ya saumu ya Ramadhani iliyopita, basi hii ndio fursa ya mwisho ambayo inamkujia ili au mwenye kulipa deni zake za saumu iliyopita. Sababu masala ya saumu kwa mtu ambaye ana deni ya saumu na alikuwa na uwezo wa kulipa hadi Shaaban kafika, akapuuzia hadi Ramadhani kafika, akasaumu mwezi wa Ramadhani unaokuja na ana deni ya Ramadhani iliyopita, kadhia yake ni kadhia ambayo sio nzuri. Bal baadhi ya maulama wanakuambia, au maulama wengi yani wanasema kuwa lazima afanye tauba baada ya Ramadhan. Pia baada ya tauba au mwenye kulipa hizo siku ambazo alipuuzia kuzilipa. Bal wengine maulama yani wakazidi wakasema bal na anatakikana kulipa kafara kwa kutokana na hizo siku ambazo ameziacha na alikuwa na uwezo wa kuzilipa hadi mwezi wa Ramadhan ukafika. Jambo la tatu ni kuwa miongoni mwa jambo linalohusiana na somo Ramadhan au ya Shaaban Ni kuwa haitakikani kufunga mwezi wa Shaaban wote mutlaqan, bali inatakikana kufunga mwezi wa Shaaban isipokuwa siku mbili kabla ya Ramadhan kuingia, siku moja ama mbili kabla Ramadhan kuingia, ambazo ni siku zinazoitwa yaumu shak, yani siku ambazo unashakia huenda Ramadhan inaweza ikaingia wala Shaaban pia inaweza ikaendelea kwa siku moja, ambayo ni siku ya 30 katika mwezi wa Shaaban. Na hiyo pia imekuja katika hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairah radhiallahu anha an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala la yataqaddamanna ahadukum Ramadana bisawmi yawm au yawmayn illa an yakuna rajulun kana yasumu sawmahu falyasumhu dhalika sawm. Na hadithi imepokewa na Imam al-Bukhari wa Muslim kuwa asitangulize mmoja wenu Ramadhan, mwezi wa Ramadhan au somo ya Ramadhan, bisawmu yawm au yawmain, kwa kusomu siku moja kabla ama siku mbili kabla ya mwezi wa Ramadhan. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza hiyo jambo, na ni siku ambazo zinazoitwa yaumu shak kama tulivyozitaja. Shaka ndiye akasema illa an yakuna rajulun kana yasumu sawmahu, isipokuwa mtu ambaye kana yasumu sawmahu falyasumhu, alikuwa anasaumu anafunga siku zake, basi ikitokea hiyo siku azifunge. Na hizo siku zinazokusudiwa hapa, mfano ni kwa mtu ambaye alikuwa na ada yake ya kufunga yaumul ithnain wal khamis, kufunga lundi na jeudi. Kisha mfano hizo siku ambazo zinatangulia mwezi wa Ramadhan, hizo siku mbili ama siku moja ikaanguka mfano jeudi, na katika ada zake ni kufunga lundi na jeudi, basi hiyo mtu kutokana na kuwa ni ada ambayo anayo, basi atakuwa anaruhusiwa kufunga hiyo siku, sababu ni miongoni mwa ada, na wala hairuhusiwi kwa mtu ambaye hana hizo ada kufikisha hizo siku kisha akaendelea kufunga hadi mwezi wa Ramadhan ukaingia. Na miongoni mwa watu pia wanaruhusiwa kufunga hizo siku kama walivyosherehesha maulama rahimahumullah. Miongoni mwao pia ni mtu ambaye ana deni. Mfano ukawa na deni ya siku kadhaa, kisha ukabaki na siku moja ambayo ni ya deni, kisha hiyo siku moja ukaona kabla ya mwezi wa Ramadhan siku inayobaki ni hiyo siku, basi pia huyo mtu atakuwa anaruhusiwa kwa kufunga hiyo siku. Na baadhi ya halati pia maulama wakasema pia mtu ambaye pia mfano ameweka nadhiri. Kwa hiyo kwa ufupi, hiyo siku sio siku ya mtu ambaye hana ada ya kufunga lundi na jeudi, wala hana somo ambayo anaweza akalipa, ambayo ni somo ya farad ama ni wajib kufunga hiyo siku. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza jambo hilo. Na miongoni mwa adila ambazo zimeonyesha hiyo jambo pia ni hadith iliyopokelewa na Abil Yaqdan Ammar bin Yasir radhiallahu anha qal, ni hadithi ambayo iko mauqufu lakini imesahihishwa pia na kutokana na hadith marfu ambazo zimepatikana. Kasema man sama al-yawm alladhi yushakku fihi faqad asa Abul Qasim, kwa yule ambaye atakayesaumu siku ambayo ina shaka ndani yake, yani yaumu shak ambayo ni yaumu ya 30 ya shahr Shaaban, faqad asa Abul Qasim, basi atakuwa amemuasi Abul Qasim. Abul Qasim ambaye ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuwa atakuwa ameenda kinyume na sunna zake na kwenda kinyume na maamrisho yake na kufata ambayo ameyakataza, ambayo ni kusaumu siku mbili ama siku moja kabla ya mwezi wa Ramadhan kuingia. Tutamalizia na jambo la nne ambalo tutamalizia nalo kwa ufupi ni tanbihi kuhusu baadhi ya watu Wanaohusisha mwezi wa 15 katika mwezi wa Shaaban na saumu, jambo ambalo katika sunna halipo, bal ahadithi ambazo zote zimekuja katika yani kuleta fadhila ya hilo jambo ni hadithi ambazo ni dhaif na zinginezo ni maudhua. Kwa hiyo jambo hilo katika Uislamu halipo. Kuna baadhi ya watu wanahusia watu kuwa yaum keze mjur katika mwezi wa Shaaban una fadhila zake kinyume na siku zingine, ambayo ni jambo ambalo katika Uislamu halipo. Na baadhi ya mahadithi ambazo wanazitegemea ni hadithi iliyopokewa na Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu aliposema Mtume sallam, idha kana laylatun nisf min Sha'ban faqumu laylaha wasumu naharaha fa inna Allah ta'ala yanzilu fiha lighurubi shamsi ila sama'i dunya, mpaka mwisho wa hadithi. Kwa itakapokuja usiku ama itakapokuja siku ya 15 katika mwezi wa Shaaban, faqumu laylaha wasumu naharaha, basi msimame katika hiyo usiku kwa qiyamul layl na ibadat, wasumu naharaha, kisha muwe wenye kufunga mchana wake. Na hadithi ambayo hadithi zote ambazo zimekuja katika kuonyesha fadhila ya kufunga wala kufanya ibadati hasa katika mwezi wa Shaaban siku ya 15 ni hadithi ambazo hazina asli katika Uislamu. Kwa hiyo hii ni jambo ambalo latakikana kwa Muislam kuliepuka, sababu ni miongoni mwa bid'aati ambazo zipo sana katika sufufi za Waislamu. Na pia Sheikh Ibn Baz rahimahullah anasema la takhsisu yawm an-nisf min Sha'ban bil ibada, kuwa hakuna kuhusisha wala hakuna kuspecify siku ya katikati katika mwezi wa Shaaban, yani kenze mzuri katika mwezi wa Shaaban bil ibada, kwa ibada yoyote, yani hakuna ibada ambayo iko specific kwa hiyo mwezi au kwa hiyo siku, au siyam ama siyam yoyote, au lailatun nisf la asla lahu, ama pia katika usiku wa hiyo siku ya 5 au ya 15 katika mwezi wa Shaaban kuihusisha pia na ibada yoyote ni jambo ambalo halina asli. Shaka ndio akasema bal huwa bid'a, bal ni jambo ambalo ni bid'a. As-sahih min aqwali ulama annahu bid'a, kuwa ambayo ni sahihi katika aqwali za maulama ni kuwa ni jambo la bid'a. Wal ahadith allati fihi dha'ifa, na ahadithi ambazo zimekuja kwa kuleta fadhila ya hiyo siku na ya hiyo usiku katika ya katikati ya mwezi wa Shaaban ni hadithi ambazo ni dhaif, wa baadhiha mawdu', na baadhi yazo ni hadithi ambazo ni mawdu'. Kwa hiyo hiyo jambo ni jambo la kuepuka na kuachana nalo. Usije ukaacha siku nyingine hadi mwanzo wa Shaaban, sha unasubiri eti wewe utafunga tu siku ambayo ni siku ya 15, basi utakuwa jue utakuwa umefanya jambo ambalo halijathibiti lolo, yani nafasi yoyote katika sunna. Bal hadithi zote ambazo zimekuja katika hiyo jambo ni hadithi ambazo ni dhaifu na hazina asli katika Uislamu. Kwa ufupi, haya mambo manne ndio tumependa tukumbushane katika biikhtisar katika hii darasa yetu ya leo. Basi tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe tawfiki katika ibada zake na atupe tawfiki kwenye kuifuata sunna zake, na asituweke miongoni mwa watu ambao watakaoghafilika katika huu mwezi wakaacha ibada ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizikithirisha. Pia na tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala asituweke miongoni mwa wale ambao watakaokithirisha maasi katika huu mwezi, wakisema kuwa yani tunafanya maasi ya mwisho ili tunatarajia Ramadhan tuyaache hayo maasi.
Ambayo ni miongoni mwa tabia mbaya ambazo tumeshasifika hizi zama kwa Waislamu wengi. Kwa hiyo pia tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuweke miongoni mwa watu ambao watakuwa wakisikia kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakaifata hivyo hivyo walivyoisikia bila kuongeza.